Nyumbani, Daudi alikuwa polini. Biblia inasema Samueli akasema hatutakaa mpaka huyo mtoto ambaye Mungu anamtaka apatikane kwa ajili ya kumtia mafuta. Kitu gani nataka nikwambie mtu wa Mungu? Haijalishi upo polini, haijalishi upo mahali popote, Mungu akisema ndio kwako, mahali ambapo ulipo Mungu anakufata. Mahali ambako ulipo Mungu anakuinua. Mahali ambako uliko Mungu anakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Mungu akiamua kukuinua, hakuna wa kukupinga juu ya Mungu kukuinua. Mungu akisema ufi, hakuna ambaye anaweza akakuloga wewe ufi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ikasema ndio ya Mungu hakuna wa kupinga. Ndio ya Mungu hakuna wa kupinga. Haleluya. Pia neno la Mungu linasema hivi kwamba kwenye kile kitabu cha Wafalme, haleluya, mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa manabii, neno la Mungu linasema akamwendea Elisha. Alivyomwendea Elisha akamwambia, tazama mtumishi Elisha, mme wangu amekufa na ameniachia madeni. Ameniachia madeni, na wale watu ambao wananidai wamekuja kuwachukua watoto wangu kwa ajili ya kuwa watumwa. Haleluya. Biblia inasema Elisha akamwambia yule mwanamke kwamba una kitu gani nyumbani? Yule mwanamke akasema sina kitu. Baadaye akasema nina chupa ya mafuta. Haleluya. Nasema hivi, yule mwanamke akasema nina chupa ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapo? Huyu mwanamke alikuwa na madeni. Ndani ya hayo madeni alikuwa ajui kwamba ana kitu cha thamani ambacho kina uwezo wa kumsaidia huyu mwanamke kulipa madeni. Haleluya. Alikuwa na madeni na ana chupa ya mafuta. Haleluya. Kwanza macho yake yalikuwa yamefungwa, hajui kama ana kitu cha thamani. Alafu pili, alikuwa hajui jinsi ya kutumia kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani yake. Okay, nataka nikuambie kitu gani? Biblia inasema hivi kwamba Daudi akapakwa mafuta. Mafuta yalikuwa yanasaidia nini? Mafuta yalikuwa yanasaidia kutumia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Haleluya. Mungu alikuwa ameachilia uongozi ndani ya Daudi. Kazi ya mafuta ilikuwa ni kumsaidia wa kuonyesha uongozi ni Daudi. Mafuta yalikuwa ni kumsaidia Daudi ili kuonyesha uongozi alionao. Unajua jinsi Mungu kila mmoja amemleta duniani, kuna kitu ambacho amempa, kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako ni tofauti na mtu mwingine, hakifanani na mtu mwingine, ni cha thamani kuliko cha mwingine. Bwana Yesu asifiwe.